Atukuzwe Mfalme Zumaridi, utumishi wa Mungu. Basi nami nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake. Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ilikuwa maombi ya kuanzia asubuhi muda wa saa 4 mpaka saa 6 na dakika 10. Tulianza maombi, lakini maombi tuliyoyaendea yalikuwa ni maombi ya kumsihi Mfalme Zumaridi Mungu wetu aweze kuyatimiza yale yote aliyokwisha kutueleza kwamba anakwenda kuyatimiza katikati ya uso wa dunia. Basi tulimsihi sana Roho kwenye eneo hilo kwamba Baba atimiza, maana ulioyaahidi ni mengi na huu mwaka umesema ni mwaka wako, mwaka wa matendo. Basi kipindi naendelea kumsihi Mfalme Zumaridi kwa uchungu sana, lakini baadaye nilijiona kama vile nakuwa kama vile yani sehemu niliyokaa kama vile siko chini, naeleaelea, niko juu kidogo. Na sasa nikawa nazidi sasa kumsihi kwa kina sana, lakini baadaye nilijikuta nimetoka katika mwili nimeingia rohoni. Lakini nilivyoingia tu rohoni, cha kwanza niliweza kuona ulitokea ni mlima ulikuwa mkubwa, lakini mlima huo ulikuwa unatoa barafu nyingi sana, lakini bubujiko kama maji meupe sana ulikuwa unamiminika, yanamiminika. Lakini kipindi naendelea kuangalia hivyo, basi ile taswira ikawa imetoweka, nikauona tena umekuwa mlima mkubwa, lakini ni mwamba mkubwa, lakini ulikuwa unang'aa, ni mgumu sana kwa kutazama tu. Lakini baadaye tena ukafutika ule mwamba, niliona umetokea ni moto mkubwa sana. Lakini kipindi sasa ulipotokea ni moto mkubwa sana, ndipo nikawa nimeisikia sauti sasa ya Mungu Baba ikisema, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye, mimi ndiye. Ilisema mara tatu, ikasema na wakati wangu ndio huu, na wakati wangu ndio huu umekwisha fika, na wakati wangu ndio huu umekwisha fika. Huu wakati niliuandaa mimi Mungu kwa wakati mrefu sana. Huu wakati sio kwamba na kurupuka kwenda kuyafanya haya. Huu wakati nilikwisha uandaa mimi Mungu, na umekwisha fika wakati huu. Hakuna tena kitakachoweza kudhiwia kwenda kukamilisha kile ambacho mimi Mungu nimekikusudia. Sasa aliposema maneno hayo, niliona radi ilipiga radi kwa ngurumo kubwa sana. Sasa ile ngurumo ilivyopiga ile radi ya kwanza, ya pili, ilipopiga ya tatu, basi nikawa nimeiona sasa dunia imekumbwa na tetemeko kubwa sana. Kulikuwa kuna tetemeko kubwa sana. Sasa kipindi naliona tetemeko hilo, sasa nikaona sasa watu wameshindwa kustahimili. Kila mtu ambaye naimuona naona amesimama, naona anadondoka chini, anaanza kutembelea mikono. Sasa kila mmoja yani kama vile mfano watu wanapokuwa wameelewa sana, hawezi kutembea. Sasa nikaona wote tunatembea tumetambaa, tunatambaa namna hii. Akasema Mungu, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Umefika wakati wangu mimi Mungu. Hakika wanadamu wote wanaenda kushuka chini yangu na wanaenda kuja wakiwa wanatambaa namna hii. Hakuna atakayestahimili kuja akiwa kasimama, hayupo. Wote watakuja wanatambaa namna hii. Namaanisha mimi Mungu wakati wangu umefika. Namaanisha mimi Mungu hayupo mtu atakayeweza tena kushupaza shingo yake kuweza kurudi nyuma kule alikotoka, ambapo sehemu alipokuwa akiishi, sehemu ya ugaidi. Hakuna ugaidi wote utakayesimama katikati yangu mimi Mungu na ukastamili. Hakuna chochote kibaya kitasimama katikati yangu mimi Mungu na kitastamili. Ndio maana nimekuonyesha mfano huu. Tetemeko hili inaenda kuitikisa dunia na wote wanakwenda kuja wameshuka wakiwa wanatambaa, hakuna atakayekuja akiwa amesimama. Sasa kipindi sauti ile naisikia ilikuwa inatoka kwenye umbo lile la moto. Sasa na sioni, sijaona umbo lolote kwamba labda Mfalme Zumaridi au nini, nasikia tu sauti kubwa sana ya Mungu Baba ikitoka ndani ya ule moto, na ile tetemeko naona linazidi kuitikisa ardhi, yani ardhi inacheza, utafikiri kama vile yani tunaweza tukasema kama mawimbi ya maji. Basi naona wanadamu hakuna aliyestahimili, kila mmoja anatembelea mikono, huwezi kusimama wima, maana ukisimama unadondoka. Ndivyo ilivyo sasa. Nikawa naona watu wanazidi kukusanyika sasa, wanakuja kwenye ule moto, lakini walipokuwa wanakuja kwenye ule moto, unaona wanakuja wanatambaa. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kusema, wakati wangu ndio huu, wakati wangu umefika, sina wakati mwingine, sina wakati mwingine. Mimi Mungu hakika ni wa matendo na nakwenda kuionyesha dunia kwamba mimi Mungu nimekuja kuijia dunia, nimeijia dunia, mimi Mungu nimeijia dunia. Basi aliongea maneno hayo ya kujirudia rudia sana kwa mara nyingi, lakini kipindi anaongea maneno yale, basi baadaye nikaona ule moto ukawa umefutika, akatokea ni simba mkubwa sana. Lakini yule simba alikuwa amekamata Alikuwa ameishika dunia yote mkononi mwake, akawa ameikamata. Anasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, kwa sababu dunia yote kwa sasa tayari nimekwisha mimi Mungu shuka ndani ya hii dunia, na dunia yote iko kwenye mkono wangu. Hakika mimi niko katikati ya uso wa dunia, hakika mimi niko katikati ya uso wa dunia, hakuna kitakachoweza kunikwamisha tena. Umefika wakati wa kwenda kuiona sura yangu. Basi alivyosema maneno yale, basi nikaona radi imepiga, ilipiga radi mara tatu, lakini baadaye ile hali ikawa imefutika na mimi sikuona kitu chochote. Na mimi namshukuru Mfalme Zumaridi kwa haya aliweza kunionyesha.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.